Juma Jux ameweza kueleza jinsi gani ambavyo alianza na mtaji wa 400,000 kuanzisha kwenye brand yake inayojulikana kama African Boy. Star wa mziki wa Bongo Flava Juma Jux amesema biashara yake ya mavazi chini ya brand yake ya African Boy ilianza kwa mtaji wa shilingi 400,000 tu. Utakumbuka kuwa Jux alianza biashara hiyo kipindi ambacho alikuwa anasoma nchini China. Kwa maelezo ya anasema wakati akiwa nchini China anasoma, watu wengi walihisi kwamba sio Mwafrika, pengine ametokea nje ya bara la Afrika kwa kuwa alikuwa anapendeza sana na kuonekana ni role model watu wengi. Hivyo akaamua kuanzisha brand hiyo ambaye aliamua kuipa African Boy kwamba watu wajue kwamba yeye ni Mwafrika, huku akidai kwamba alianza na mtaji wa shilingi 400,000 tu, lakini kwa sasa anachukua mamilioni na mamilioni ya pesa kutokana na brand yake hiyo. Brand ya African Boy ni brand ambayo inahusika zaidi na masuala ya mavazi, yani mavazi yote kwa ujumla ambayo yanavaliwa na binadamu au wa kike au wa kiume. Lakini anadai kwamba baada ya watu kudai kwamba sio Mwafrika, basi ndipo ambapo aliweza kuanzisha hiyo brand hiyo ili watu wajue kwamba yeye ni Mwafrika na ametokea Tanzania, na ndipo ambapo jina la African Boy lilipoanza kutokea, na hapo ndipo ambapo akaanzisha mtaji wake huo wa shilingi 400,000 kufungua hiyo brand ambayo ilijihusisha zaidi na mavazi kama kofia, masweta, nguo za ndani, lakini na matraki haya kwa ajili ya michezo na nguo nyingine za ndani kama boxer, lakini pia na mikanda kwa wanaume ambayo vitopu vya wadada na nguo nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye brand hiyo ya African Boy. Lakini kwa maelezo yake anadai kwamba alitumia shilingi 400,000 tu kuweza kuanzisha brand hiyo ya African Boy akiwa nchini China. Hayo ni maelezo ya African Boy Juma Jux.